Walifika hapa kwa hisani ya ushujaa wa pombe ya The Warrior, ukipenda shujaa. Raha yao ya kutindi katika kijiji cha Muraru ikageuka kuwa masaibu. Wauguzi katika hospitali ya mkoa ya Embu wakijipata na kibarua cha ziada cha kuwashughulikia watu hawa 10. Wote wakikaribishwa kwa mpigo mmoja kwenye ulimwengu wa giza, wasiwe na matumaini ya kuona tena. Pombe shujaa ikawa imeonyesha ushujaa wake kwa kuwafanya vipofu. Miongoni mwa waliopofuka ni Mugambi Keremi, barobaro ambaye imekuwa ada kwake kulowesha koo yake, lakini leo mambo yakamkengeukia.
Wakati tulichuna miraa asubuhi, tulikuwa na kijana wangu tulikuwa naye, tulienda tukauza miraa 2000 na pesa, akaniambia twende kununua glasi mbili pale, alafu tuende nyumbani. Tukaenda kwa baa tukanunua glasi mbili tukakunywa.
Nikiwa town nikapigiwa simu nikaambiwa ati Mugambi kuna pombe wanakunywa na anaanguka, akapelekwa kwa ka dispensary kengine kanaitwa Musunguli dispensary. Nikapigiwa simu tena nikaambiwa ati yeye haoni. Mimi nikastuka.
Lakini Heri Mugambi, mmoja wa wandani wake walioshiriki pamoja mvinyo huo, alifuzu kuitwa marehemu baada ya kinywaji hicho kumpelekea kukata roho. OCPD wa eneo la Mbeere Eric Mugambi amethibitisha kisa hicho, akisema kuwa pombe hiyo ilitoka kwenye baa moja inayojulikana kama Lamu. Kwa 10 hawa hakuna starehe tena, ni kuanza mkondo mpya wa kuishi kwenye ulimwengu wa giza. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.